Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wametoa funzo na fundisho ambalo mpaka sasa hivi hii ndio challenge ambayo ina trend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huyu hapa ni Diamond Platnumz anaye pamoja na Zari the Boss Lady. Jana nilieleza pia nikasema hii inaweza kuwa ni caption bora ya mwaka kutoka kwa Zari, lakini pia kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini pia kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Zari the Boss Lady juu ya kile ambacho kilifanyika jana. Of course unaweza ukapiga hata makofi kidogo popote ulipotulia sasa hivi, halafu tukawa tunaenda sawa tu. Wewe niambie tu binamu, mimi naitazama Hot Chamber kutokea press hii hapo, itakuwa inapendeza ila kinoma anoma. Niambie tu vile ambavyo wewe umeenjoy pia kile ambacho Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassani wamekifanya kwa siku ya jana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu cause nilileta historia hapa. So kwa hiyo ambao walikuwa karibu na chama la wana, hakuna baya, hakuna baya. Najua uliipata vizuri kabisa na hauna shaka kabisa na mimi na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Yaani mpaka hapa nilipofika unaelewa kabisa kitu gani ambacho mimi nakizungumzia. Kama umepita kwenye mitandao ya kijamii, kuna hili swali ambalo mimi pia wakati nakueleza kila kilichotokea nitaliacha kwako pia as a challenge, si ndio? Uweze kulifanyia kazi. Hili swali limekaa hivi: unaweza kumtakia heri ex wako afanikiwe? Naeleweka sijui. Kuna picha ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Swali ni hili, unaweza kumtakia heri ex wako afanikiwe? Ikumbukwe juzi baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma yake inaitwa Mapoz akiwa na mtu mzima Babylon Bees pamoja na Jay Melody. Kuna sehemu ambayo Zari the Boss Lady ameshare nyimbo hii, nafikiri ni verse ya Jay Melody mwanzo pale, na akaweza kuandika Instagram account ya kwake akisema ana ngoma hii imekwisha kutoka, na ni kama alikuwa anaifanyia promo, kwa maana ya namna ambavyo unaweza ukaipata ukaisikiliza na namna ambavyo pia ni ngoma kali, unajua zile. Sasa Diamond Platnumz pia aliweza kufurahishwa na hiki ambacho Zari the Boss Lady alikifanya na akazungumza mambo mengi sana. Lakini moja kati ya jambo hilo ni pale ambapo alisema Shakib anampa raha Mama T, anampa penzi zito lenye uzito wa kilo 150. Heavy duty kabisa. Tulipenda kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz. Lakini Mama T mwenyewe alituagiza tuende kwenye page ya Diamond Platnumz tuklik bio, and then tukifika pale tukaitazame na kuisikiliza ngoma jipya kati ya Simba akiwa na wana Babylon Bees, Jay Melody. Unaweza pia kuniambia kama umesikiliza vizuri ngoma hii, ni nani ambaye amechinja zaidi kuliko mwenzake. Mwanangu Amin Abdara, see you from Zanzibar. Endelea kuitazama Hot Chamber na kubali kile ambacho wewe huwa unafanya. Kutokea TZA Tanzania, najua niko na wanangu kibao. Unaweza kuniambia tu binamu, mimi naitazama Hot Chamber kutokea place hii hapa. Itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Lakini pia kutokea 254 Kenya, kwa Tanasha pale kwa Mashemela. Tuko na wanetu kibao pia wanaaminia kuitazama Hot Chamber. Kutokea Burundi pamoja na Rwanda niko na wanangu pia kibao wanaenjoy kuitazama Hot Chamber. Kubwa zaidi nitapenda kile ambacho wote kwa wameniandikia, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Asante kwa kile ambacho utaweza kuniandikia. Kwenye jumbe hizo alizoziandika Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady imekuwa ni chachu kwa vijana wengi, na of course pia unakuta wewe unaamini kama Simba ndio role model wako au Zari ndio role model wako. Unaichukua vipi hii hapa kwenye mambo ya malezi ya watoto na kuona watu ambao wanaishi poa tu? Cause watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakiwa hawana matatizo hata kama wameachana, si ndio? Hata kama wameachana lakini still bado wako fit, wako fresh, wanazungumza lugha moja, wanaishi pamoja. Bwana, kwa sababu sometimes tunaona wanakuwa pamoja, wanaishi fresh tu, hawana baya, japo kuna ups and down kibao ambazo huwa zinatokea, lakini wamekuwa maturity sana kwenye maamuzi hasa haya ya mapenzi. As you know, pia pendo ni zito linakuwa hivyo. Kwa mara kwanza pia kuna shabiki ambaye amesema Diamond Platnumz, kauli hii itatumika kama mfano wa watu ambao mnataka kuingia kwenye mahusiano. Hiyo inatumika kutoa elimu, watu waseme uliona huyu ni Diamond Platnumz akiwa na ex wake. Swali langu ni lile lile mwanzo niloliacha. Swali langu linasema hivi, ni vipi unaweza kumtakia kila laheri ex wako?
Au ndio kwanza una mind? Kwa sababu kuna mshikaji amesema hakuna kitu kinaboa kama kumuona ex wako akiwa ananoga, yani anapendeza pendeza, anakula kodi kali na kwa inaboa, si ndio? Sawa bana, mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.